Nazali kobela mbele.
Nandy ni msanii ambaye kiukweli tukisema kwamba ni mtu ambaye hajitumi tutakuwa tunakosea sana, kwa sababu kwanza Nandy ni msanii ambaye yupo peke yake, yani anajitegemea yeye kama yeye na management yake ambayo labda huenda ndio wanaomsaidia katika kuandaa mziki wake, kuandaa show zake na vitu vingine vingi ambavyo anakuwa anavifanya. Hayupo kwenye lebo. Kuna watu ambao wanachanganya mafaili kwamba Nandy hawezi kushindana na Zuchu. Ikumbukwe Zuchu yuko peke yake, yupo katika lebo ambayo anatengenezwa na ndipo alipopikwa kutokea hapo Zuchu tukamfahamu. Lakini Nandy tumemfahamu yeye kama yeye na mziki wake anaupambania yeye kama yeye. Sasa hivi kitu kinachoendelea kwa sasa hivi ni kwamba Nandy kachia ngoma ambayo ameshirikiana, yani kamtoa Koffi Olomide kutokea nchini Kongo, kamtoa huko kaja Tanzania akafanya naye kazi. Kwa sasa hivi sasa kazi imekuwa rasmi, imetolewa, ambayo inakwenda kwa jina la Leo Leo. Hii ni kazi ya kwake ambayo ameifanya Nandy, lakini ndani yake kuna mtu mzima ambaye ni Koffi Olomide. Umri unaenda lakini sauti na kipaji chake kiko pale pale. Na nikukumbushe kwamba huyu mtu ni moja ya watu ambao amefanya mziki tokea ujana wake na mpaka anapokuwa katika umri huu ambao yupo nao kwa sasa hivi. Maana sawa unaweza kusema ni kijana, lakini hapana, ni mtu mzima au ni mzee. Koffi Olomide. Sasa kuna maneno ambayo anazungumziwa huku chini chini kwamba Nandy ni mtu ambaye anapenda sana kumwiga msanii Diamond Platnumz. Kwanza kabisa ni kwamba hapo nyuma Wasafi Festival ilivyokuwa imeanza ikaenda na wakafanya show kadhaa, na baadaye Nandy naye akatoa hatua yake ambayo alifanya katika baadhi ya mikoa nchini Tanzania kama vile ilivyokuwa imefanyika na Wasafi. Watu wakasema oh, anataka kushindana na Diamond Platnumz, anashindana na kwenda hivyo na nini, lakini mimi naweza nikasema ni game tu ambavyo inatakiwa ifanyike na kupeleka burudani kwa mashabiki zao. Na baadaye ikaenda sasa kitu ambacho kimeibua minong'ono mingi na watu wanazungumza na kila mmoja anazungumza la kwake, ni pale ambapo Koffi Olomide alifanya kazi pamoja na Diamond Platnumz. Yani Diamond akamleta Koffi Olomide nchini Tanzania na baadaye akafanya naye kazi kwa ngoma ambayo imetoka na imeenda vizuri, nimefanya vizuri sana, kazi inayokwenda kwa jina la Wa. Ni moja ya kazi ambazo Diamond mwenyewe amekubali kwamba ni kazi ambazo zimeonyesha mapokezi makubwa sana kupitia social media, hasa katika upande wa YouTube, ambapo YouTube kwenye views katika hiyo video imetazamwa zaidi ya milioni 40, yani imetazamwa zaidi ya mara milioni 40 na inaendelea kutazamwa zaidi na zaidi. Hicho kitendo imekuwa ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwake Diamond. Sasa alipofanya kazi na yeye Nandy akamleta msanii huyo huyo ambaye amefanya naye kazi Diamond Platnumz, akamleta nchini Tanzania na yeye, na vikatokea vitu vingi, lakini sasa hatimaye ameachia kazi ambayo inakwenda kwa jina la Leo Leo. Ni bonge moja la kazi, ukisikiliza ni lumba moja ambayo limetulia sana na halina mambo mengi, ni ngoma ambayo imetulia, inachezeka, iko vizuri sana sana mtazamaji. Sasa kitu ambacho labda tunaweza tukasema tukakisubiri kwa hamu sana ni kwamba tusubiri tuangalie video ambayo itatoka, kwa sababu video ndio inakuwaga tamu zaidi. Unaweza ukatoa audio ikawa mbaya, lakini video ikawa tamu na ikaenda viral sana mtazamaji. Sasa kwa hiki ambacho kimefanyika kwa Nandy, watu wanazungumza, anamuiga sana Diamond, anafanya kumuiga na anajaribu kupitia nyendo ambazo anakwenda nazo Diamond Platnumz. Lakini kumbuke kwamba huko nyuma kabla hata Diamond Platnumz kumleta Nandy, walikuwa wameonekana katika picha kadhaa ambapo kulikuwepo na Koffi Olomide pamoja na Nandy, na baadaye na ndipo ikaonekana amefanya kazi pamoja na Diamond Platnumz ambao wimbo wao unaokwenda kwa jina la Wa. Sasa wewe kwako mtazamaji unazungumziaje hichi kitendo au hiki kitu ambacho kimefanyika kwake Nandy, kuleta msanii ambaye tayari kuna msanii mwenzake mkubwa nchini Tanzania na yeye akamleta? Wewe unazungumziaje hili swala, kwamba ni kwamba anajaribu kupitia nyendo za Diamond Platnumz au ni game tu na yeye anazidi kuongeza na yeye fans wake wengine kutokea nchini Kongo ili aweze kufahamika huko kama anavyofanya Diamond Platnumz, japo huyu jamaa amefanya kazi na watu wa Kongo. Ikumbukwe Diamond amefanya kazi pamoja na msanii mwingine kutokea Kongo. Kwanza kuna Innoss'B ambapo alifanya remix ya wimbo wake na baadaye akafanya na kazi pamoja na Fally Ipupa, yani Fally Ipupa ambaye na yeye ni mtu wa Kongo, asili yao ni wa Kongo, lakini wakati mwingine wanaendaga Ufaransa na vitu na sehemu zingine hasa ambazo wanaonekana na kupeleka mziki wao. Kwako wewe unazungumziaje kwa Nandy kwa hii kazi ambayo binafsi ni kazi kubwa? Na nikisema kwamba Nandy ni mtu ambaye hatakiwi kushindanisha na Zuchu, kiukweli ni kwamba Zuchu ana nafasi yake, lakini Nandy pia ana nafasi yake, kwa sababu Zuchu hayupo peke yake. Zuchu yuko chini ya lebo ambayo ni kubwa sana Afrika Mashariki. Maana nikisema nchi ya Tanzania tu nitakuwa nakosea. Ni lebo kubwa ambayo ipo Afrika Mashariki, ila ndani ya nchi ya Tanzania, ambapo mabosi wao wanajitahidi sana kufanya kazi zao wasanii wake ziwe kubwa zaidi na ziende mbali zaidi na zaidi. Kwako mtazamaji, unazungumziaje kwamba je, unapaswa kushindanishwa kati ya Zuchu pamoja na huyu Nandy, au ni basi tu watu wanajaribu kuongea maneno yao ambayo wakiangalia kiuhalisia hawatakiwi kushindanishwa, kwa sababu kila mmoja anafanya mziki na anafanya kazi tofauti na jinsi inavyotakiwa. Ingekuwa wako katika lebo moja, labda ingekuwa ni rahisi sana kuwashindanisha, tofauti kabisa na kwake Nandy pamoja na Zuchu, ambao Zuchu anafanya kazi yuko chini ya lebo na Nandy yuko peke yake. Yawezekana akawa na lebo yake, lakini bado yeye ndo mwenyewe anayefanya kazi zake. Toa maoni yako kwenye comments na sisi tutafanya kazi na sisi tutaweza kujua, kujifunza na kuelewa. Hebu kwa sasa hivi naomba uzungumzie hii kazi ambayo imetoka kwake huyu jamaa, huyu mwanadada Nandy. Na kuna baadhi ya watu wengine wakawa wanawaza kwamba labda huenda huyu mwanadada hii kazi yake ikawa na vitu ambavyo vinaelekeana katika ngoma ya Wa, lakini ukisikiliza mashairi ya Koffi Olomide ni mashairi ambayo yako tofauti kabisa, hawala hayajafanana na ile kazi ya Wa. Yani kwamba mtu mwingine akisema kwamba inawezekana hii nyimbo akakopi baadhi ya vitu ambavyo amefanya kwa ajili kwenye ngoma ya Wa ili tu kunogesha, lakini kiukweli ni kwamba hakuna chochote ambacho kimefanana kabisa kutoka kwenye ngoma ya Wa na hii ngoma ya Leo Leo. Kila kitu kimefanyika katika mazingira ambayo ni ya kitofauti kabisa, nikimaanisha mashairi hayafanani na ni kazi ambayo iko tofauti kabisa. Na nikwambie tu kitu kingine kwamba hili biti ambalo limetengenezwa katika ngoma ni rumba moja ambayo imetulia, haina purukushani nyingi, na ukimsikiliza hata Nandy amejaribu kuonyesha uwezo wake na bidii yake na nguvu yake kwamba huyu hategemei tu nyimbo au ngoma zingine ambazo anazifanyaga na wasanii wengine, lakini kumbe hata kwenye ngoma zingine za rumba au miondoko ya rumba anaweza akafanya poa zaidi, na kama jinsi ilivyoonekana kwenye hii ngoma yake inayokwenda kwenye ngoma kwa jina la Leo Leo. Kwangu mimi binafsi nampa asilimia kubwa, kama sio 90 basi amekula 95 ya 100, kwa sababu ni kazi nzuri, amejitahidi kuonyesha uwezo wake na amefanya kazi imekuwa kubwa sana. Tusubirie video ambayo tunaisubiria kwa hamu, na baadhi ya picha zimesambaa wakionekana wakiwa pamoja, lakini kwanza tuone maoni yako kuhusiana na hii audio ambayo imetoka kwake huyu mwanadada. Asante, langu jina Msadati, toa maoni yako kupitia hapa hapa na sisi tuweze kujua. Ulikuwa na mimi katika ya vitu vingi na wakati pia mwingine.